Naam, wapenzi wa Kilimo Halisi, Happy Valentine. Leo asubuhi nimeamua niwaletee mmea kama zawadi kwenu. ROSMARINUS OFFICINALIS. Huu ni mmea ambao unatibu magonjwa mengi sana. Kwa nini nimekuja kurekodi asubuhi hii? Kilimo Halisi hapa kuna mmoja mwenzetu anasumbuliwa na kipanda uso. So nimekuja kuchukua hii dawa imsaidie kumtibu. Sasa nakuja kuchukua hii dawa nikasema nisiondoke hivi hivi. Iwe fursa kwa wengine pia wajifunze. Huu ni mmea ambao unafanya kazi nyingi sana mwilini mwetu. Ukiacha kwenye mwili, lakini pia kwenye bustani. Huu ni mtumbu, nimeotesha vitu vingi. Lakini na wenyewe pia umeoteshwa hapa. Una uwezo pia wa kufukuza wadudu. Ndio maana majumbani pia tunashauriwa tuoteshe hata karibu na dirishani, kwa sababu hata mbwa hapendi harufu yake. Miaka hivi karibuni ni kati ya mmea ambao umechunguzwa, una uwezo mkubwa sana wa kuongeza CD4, kwa una uwezo wa kufubaza virusi vya ukimwi. So na inafanya vizuri kushinda hata hizo ARV za dukani. Kitu kimoja ambacho nilikuwa napenda kuwasisitiza ndugu wenzangu, mmea unaweza kuotesha sehemu yoyote. Unaweza kuona hizi mbao ambazo tumezinandia hapa mabanzi, kama kukadiria ni kama yani futi moja na kidogo hivi, kama sentimita 40 depth yake. Lakini mmea sehemu ambapo umestawi, unaweza kuona pata maji mpaka tu, lakini unaweza kuona. So ni kati ya mmea ambao unaweza tolerate climate condition. Wanasema ni kati ya mmea ambao unaweza bring positive energy. Una uwezo wa kufukuza nguvu za giza. Ndio maana ukiotesha mmea usioteshe mmoja, otesha hata miwili mitatu sehemu tofauti tofauti. In case hata mmoja ukutana na changamoto, unaweza kuotesha rosemary ukasema imekauka, ni sio kawaida. Saa nyingine inakauka sio kwa sababu tu ya kukosa labda hizo virutubisho, maji na nini. Saa nyingine umekutana na vitu ambavyo sio salama, kwa sababu ni mmea ambao tunaamini unapenda maeneo ambayo yana amani, yana furaha, unaoteshwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kati ya mimea ambayo tunakushauri uwe nayo. Ni mingi sana ipo kwa Kilimo Halisi, lakini rosemary tunakushauri. Wengine wanaitumia kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya nywele. Mafuta ya nywele mengi yana hii kitu. Nywele zitakuwa haraka, hazitakatika. Kirokoroko sasa wewe umeshindwa kupata mashine kwa ajili ya kukamua mafuta, unaweza ukaloweka hizi rosemary kwenye mafuta yako angalau kwa wiki mbili tatu, basi hayo mafuta yatakuwa vizuri. Kwa mtu anayependa chai, basi chai ya rosemary ni nzuri. Ukinywa mwenyewe utaanza kufeel vizuri. Wengine wanatumia kwenye kuchomea nyama na dishes mbalimbali. Unakuta pale kwenye upilau, wengine wanaweka kwenye wali kama vile tunavyoweka viungo vingine. Ni kati ya mmea ambao una chemical compound nyingi, lakini mojawapo ambao ni powerful na inasaidia vitu vingi ndio inaitwa rosmarinic acid. Ipo, lakini zipo nyingi sana. Ndio maana mmea kadri miaka inavyozidi kwenda ni mmea ambao unazidi kujipatia umaarufu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusaidia kwenye maradhi mbalimbali. Ukienda Asia, nchi kama za Philippines, Japan, wao wanaamini ni kati ya herbs ambazo mtu anatakiwa azitumie ili aendelee kuishi miaka mingi. Wanasema forever young, inapunguza uzee. Basi moja hapo ndio hii rosemary. Nakushauri uwe addicted kwa chai ya kitu kama hichi hapa, kwa sababu inakuongezea immunity kuliko kuwa addicted na macaffeine na masoda na ma energy. Basi tunakunywa chai kama hii hapa, kwa sababu hata kama umetoka kufanya kazi itakuongezea nguvu na kutolea uchovu. Mwenye shida ya figo ni mmea mzuri kwake. Kama nilivyosema, nimekuja kumchumia mtu hapa anasumbuliwa na kipanda uso. Lakini kati ya mmea ambao unaweza kupunguzia uzito na unasaidia digestion, mmeng'enyo wa chakula. Kama mtu amepandika maharage unataka asichache, basi ni kati ya mmea ambao unaweza kuweka kwenye maharage yako, asubuhi ukayakuta yako salama kabisa. Tuko Boma Ng'ombe hapa Kingeleka, na hii mimea tunaituma mkoa wote. Nauli ya kutuma mmea ni shilingi 10,000 mikoani. Namba za simu zipo hapo, unaweza ukapiga. Yes.
Fuatilia peji ya Kilimo Halisi, angalia herbs zingine pia tumeandika kazi zake, ambapo utaipenda basi utaiagiza, utaipata on time. Harufu yake pia sio mbaya, ni harufu nzuri, lakini ni mmea ambao una kinga dhidi ya saratani. Yes, Kilimo Halisi hapa, karibu sana.